Hello, karibuni. Leo katika kipindi chetu cha jikoni hatutakuwa na mapishi, bali tutazungumzia baadhi ya vitu viwili vitatu. Leo ningependa kushare na nyie vitu ambavyo at least huwa navitumia ili kuhakikisha mapishi yangu yamekuwa rahisi na pia kusave muda wangu jikoni. Sijajua wewe unatumia njia gani. Hapo mwanzo nilikuwa ni mtu ambaye naweka sufuria motoni na naweka mafuta afu naanza kukatia kitunguu kwa juu. Kwa kufanya hivyo unaikuta umeungua, mafuta yamekurukia, mara mengine yamerukia ukutani, kwa hiyo inakuwa kidogo tafrani. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe unapokuwa unapika chakula, unatakiwa utenge pia muda wa kuandaa mahitaji yako. Kama leo napika pilau, basi nahakikisha mahitaji yangu yote ya pilau yako mbele yangu. Nina kitunguu, nina kila kitu, nina mafuta, yani ingredients zote zinazotumika kwa pishi la siku hiyo, vitu vyake viwe mbele yako. Ukitaka kuweka mafuta unaweka, ukitaka kuweka kitunguu unaweka, kipo hapo, kipo around na kishakatwa katwa. Kwa hiyo hii itakusaidia sana kusave muda. Kwa hiyo unapokuwa unapika pishi fulani, inabidi maandalizi na yenyewe iwe kwenye muda wako wa mapishi. Yaani ukisema nitapika lisali moja, basi ndani ya hilo lisali moja uinclude na muda wa maandalizi. Kama mnavyoona kwenye video zangu mbalimbali hapo, nimeweka maandalizi ya vitu mbalimbali ambavyo huwa naviandaa. Unaona vitu vyote viko sehemu moja, yaani sihangaiki. Sihangaiki kutafuta kitunguu mashariki wala nyanya magharibi. Vitu vyote vipo hapo, nataka kupika ni kuchukua tu na kuweka kwenye chombo changu cha kupikia. Kwa ningependa kama na wewe ujizoeshe kuandaa vitu vyako vyote kwa wakati mmoja, unaviweka sehemu moja, ili unapopika tu unachukua, unasogeza, unachukua, unasogeza, baada ya muda fulani ushamaliza. Asanteni sana kwa kutazama video hii, bila shaka utajaribu kufanya.